Leo nimewaalika hapa ndugu zangu waandishi wa habari maalum kwa ajili ya kuwajulisha kwamba matunda ya kile ambacho tumekifanya pale Egypt sasa yameanza kuonekana. Leo tunakutana hapa ikiwa ni tukio la kumuaga kijana wetu ambaye anaenda kufanya majaribio nje ya nchi. Kijana huyu ni Abdurazak Salum Thumani, kiungo mshambuliaji huyu ambaye anafanya vizuri sana katika eneo hilo ambalo anachezea. Bwana Abdurazak alikuwa ni sehemu ya wale vijana ambao tulienda nao Egypt, na kutokea pale sasa yeye amepata fursa ya kuweza kwenda kufanya majaribio ya siku 10 kule nchini Austria katika timu ya Grazer Athletic Club ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Austria ambayo inaitwa Austrian Bundesliga League. Kwa hiyo katika ligi ile hii klabu inashiriki ligi kuu. Bwana Abdurazak amepata fursa ya kwenda kutazamwa majaribio ya siku 10. Katika majaribio hayo maana yake akifanya vizuri basi tutegemee kama nchi tutakuwa na mchezaji ambaye anacheza ligi kuu ya Austria nchini Austria. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na adhimu ambayo kijana wetu ameipata. Niwaambieni tu hii klabu ya Grazer ni klabu ambayo imeanzishwa, ni klabu kongwe kwanza pale Austria. Imeanzishwa miaka 122 iliyopita. Kwa hiyo sio kwamba ni klabu ambayo imeibuka, lakini ni klabu ambayo iko kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupata opportunity kama hii kwa kijana Mtanzania mwenye umri mdogo, tafsiri yake tunaendelea kutanua wigo mkubwa kwa wachezaji, lakini vijana wa Kitanzania waweze kufikia malengo yao mapana. Bwana Abdurazak ataondoka leo tarehe 11 usiku moja kwa moja kuelekea Austria, na kule maanake atapokewa na wenzetu wa Spoks pamoja na viongozi wa timu hii ya Grazer, na atapata fursa ya kufanya training kwa ratiba maalumu ambayo wamemwekea, pamoja kufanya majaribio ambayo yatamsaidia yeye sasa kupata opportunity ya moja kwa moja pengine kujiunga na klabu hiyo. Lakini kwa sababu ni majaribio ya wazi, basi hauwezi jua, inawezekana pia akapata opportunity kwa wakati mwingine. Tunayo imani kubwa na kipaji alichonacho Abdurazak. Tunayo imani kubwa na uwezo wake, tunayo imani kubwa na nidhamu yake. Kwa kupitia hayo tunayo imani kubwa kwamba Bwana Abdurazak ataenda kuwakilisha vizuri sana nchi yetu ya Tanzania, ataenda kuwakilisha vizuri sana taasisi ya Fountain Gate, ataenda kuwakilisha vizuri sana mpira wa Kitanzania. Timu yetu ya taifa inapoendelea kupata wachezaji wa namna hii, wanaenda kucheza nje ya nchi na baadaye waje kuisaidia timu yetu ya taifa, tutapata faida kubwa sana, kutakuwa na uweledi mkubwa katika kuendesha mambo yetu kitaifa. Kwa hiyo sisi tunapoona opportunity ya namna hii kama Fountain Gate huwa hatuziachi na tunaona kwamba ni nafasi ya kuweza kinamna moja au nyingine kupiga hatua. Sasa tulisema kwamba tumefungua milango ya kushirikiana na makampuni na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya michezo, na leo utaona kama nilivyosema, fursa hii ya Abdurazak imekuja baada ya mahusiano yetu mazuri na mashirikiano ambayo tumeyafanya kwa ukaribu na wenzetu wa Shadaka. Kama tunaofahamu kwamba Shadaka wamekuwa wanafanya kazi hii vizuri kwa vijana mbalimbali, tunawapo kina Kachwele na wachezaji wa namna hiyo. Kwa sasa Abdurazak na yeye amepata opportunity kwa mashirikiano mazuri ya Fountain Gate pamoja na wenzetu wa Shadaka.
Mimi nikahamia kwenye academy ya Fountain Gate. After hapo ikatokea opportunity kama academy ya Fountain Gate kwenda nchini Egypt kufanya tournament fupi. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alitia nuru katika ile safari yetu, na Mwenyezi Mungu pia alitia nuru kwangu mimi, nikapata hiyo bahati, nikafanya kila kitu kilichokuwa sawa kwenye football kule tulipoenda, na nikaonekana pia ni mchezaji mzuri na nafaa. Hii opportunity niliyoipata kwa muda huu nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana kucheza nje ya nchi yangu.
Na kwa sasa ninafurahi pia, Mwenyezi Mungu anifanyia wepesi, nimeonekana naenda kuiwakilisha nchi yangu vizuri huko niendapo.
Support yako nyumbani ikoje kwa wazazi na walezi kwenye mpira na mpaka kwenye safari pia?
Support ya wazazi nyumbani ni nzuri sana, wananisapoti kwa kiasi kikubwa ambacho kinanipa nguvu ya mimi kufanya kila kitu vizuri.
Sasa unawaahidi nini sasa watu ambao
Niwaahidi kila kitu kilichokuwa kizuri, na hili pia nitaenda huko kuipambania nchi yangu Fountain Gate, mimi na familia yangu kwa ujumla. Kwa ujumla viongozi wa Fountain Gate walikuwa wanani inspire. Yes, walikuwa ni watu wazuri, wana ukaribu mkubwa kwangu mimi ili kufanya kila kitu kilichokuwa kizuri ili kuipa sifa Fountain Gate na mimi kwa ujumla iwe kila kitu sawa.
Lakini kubwa, tupo kwa ajili ya kuisaidia shirikisho, kwa sababu mambo kama haya si shirikisho peke yake linaweza kufanya, bali agencies kama hizi zinaweza kusaidia shirikisho kupata wachezaji wengi wengi ambao wanacheza nje ya Tanzania kwa faida ya taifa. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kusaidia shirikisho, lakini pia wadau mbalimbali ambao wamekuja Shadaka kwa ajili ya vijana wao na ambao mpaka leo hii ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wanaocheza nje ya nchi wamepitia katika mikono ya Shadaka. Ukiangalia pia nafikiri tuna safari ya vijana wengine ukiachana na Abdulrazak, tuna safari ya vijana wengine wanne ambao wanaelekea nchini Nigeria kesho kutwa kwa ajili ya tournament kama ile ambayo ilifanyika Misri. Kwa huwezi jua, inawezekana ikawa nafasi nao kwao kama ambao wamepata Abdulrazak. Kwa hiyo unaweza kuona fursa kama hiyo, ni wadau mbalimbali ambao walikuja wakatufuata, ikatokea fursa hiyo kuelekea nchini Nigeria. Kwa hiyo wanaondoka kesho kutwa kwa ajili ya tournament. Yeah.